Nyadichiel.
Ambaye amenipa nafasi nisimame safari nyingine.
Nyasaye ogwedh joma otelo e nyima
Mungu abariki waliyetangulia.
kuom tawa kod weche mabeyo
Kwa kutuongoza na maneno mazuri
ma awinjo ka Roho Maler oloro mondo kanisa owinji.
ambayo nilisikia Roho Mtakatifu lishusha ili kanisa la Mungu lipokee.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Wapak Yesu e kor yamo ka.
Msifu Yesu hewani.
O chunya osegwedhore nyaka adonj ka.
Moyo wangu tayari imepata kubarikiwa tangia niingie hapa,
Kendo chunya oluoro weche ahinya ma jatich Nyasaye Overseer opuonjo.
na mimi moyo wangu umeheshimu sana maneno ambayo tulipokea kwa wasia,
Chunya oyie ni in mibedo piny.
na moyo wangu inathibitisha ya kwamba wewe ambao uliketi chini,
Nitie hatua ma wach Nyasaye osego kodi.
kunaye hatua tayari neno la Mungu limekupigisha,
Ma kata ka nitie kamodong' matin,
hata kama kunaye nafasi kidogo imebaki.
chunya oyie ni nitie kama isenyono, kama isemako.
Moyo wangu unakubaliana na wewe ya kwamba kunaye mahali umekanyaga.
O Nyasaye ogwedh minwa ma be otayo pawni
Mungu na abariki sana mama wetu ambao amepiga tangazo
weche mabeyo mag yie kod chir
kwa maneno mazuri sana za imani na ujasiri
ma Nyasaye owirego mondo mi one kesawago.
ambaye Mungu alimpaka naye apate kutuongoza nazo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
O achung' ka tielo mar ariyo dakika manok.
Nimeinuka mara ya pili kwa muda mchache.
Ok nikech weche mwasewinjo ok long'o kata ok beyo.
Si ya kwamba yale tumepokea sio sawa ama ni mabaya.
An chunya oyie ni Nyasaye mosewuoyo kodwa e pawni.
Moyo wangu umekubaliana nanyi ya kwamba Mungu ambao tayari amenena nasi,
Ka long'o to weche mwasewinjo go onego walame alama to aa.
kama ni vyema kwa yale maneno tumepokea, ilikuwa ni vyema tumuombe na tupate kurudi nyumbani.
Nyasaye ochunga dakika moko manok
Lakini tena mara nyingine Mungu ameniinua kwa madakika machache
mondo aromni michalo ng'ama odong' chien
ili nikupate huyo ambao saa zingine ulikuwa umeachwa nyuma,
kata chalo ng'ama obiro molewo.
ama yule alifika hapa akichelewa.
Nyasaye malich mibiro e nyime en Nyasaye ma jahera.
Mungu wa ajabu ambao umekuja mbele zake ni Mungu wa upendo.
Oyie mondo ibi e nyime to ae ti a nono ka onge gimotimoni.
Haezi kubali ukakuja mbele zake na utoke bure bila kitu mkononi mwako.
Ma emomiyo chunya biro paro weche moko manok matin
Ndiposa moyo wangu utafikiria kwa maneno machache kwa dakika machache,
mondo wachak walam Nyasaye kwakulore kendo kwalamo nyinge.
ili mara nyingine tupate kuinamia Mungu tukiomba kwa jina lake.
An kod weche ariyo madwa nasom.
Niko na andiko mawili nataka tusome.
Kata ka in kanyo to ka in gi Muma inyalo yelo.
Hata kama uko pale kuna agano lako, unaweza ukafungua.
Kata ka in gi notebook moro tinyalo ndiko.
Hata kama uko na mahali pako pa kuandika, unaweza ukaandika
Nikech wabiro e chiro mondo wakaw kuom Jehova Nyasachwa.
ya kwamba tumekuja ili tupokee kwa Mungu wetu.
Oh, nyocha awinjo ka ipuonjo ka nitie wach ma ng'ato nyalo kawo to keto ka pesa mokan e bank.
Nilisikia hapa tukifundishwa ya kwamba kunaye jambo unaweza chukua na uhifadhi kama fedha ambayo umeweka kwenye benki.
Oh, Jo-Hibrania 4 matindo 12.
Waibrania 4 aya ndogo 12.
Oh, dayude microphone moro ma ng'ato be nyalo somo na Jojina nyalo somo gi Kizungu.
Ningepata kipaza sauti. Georgina, tunakuomba usome kwa Kimombo,
Wan be wasomo gi Dholuo to wadhi mondo wawinjre ka wan kamoro achiel waduto.
nasi tutasoma kwa Kijaluo na tukienenda kwa pamoja.
Wach Nyasaye ngima kendo tiyo.
Neno la Mungu li hai na linatenda,
Bende obith moloyo ligangla ma dhoge ariyo.
likali kushinda panga ikatao kiwiliwili.
Opowo chuny dhano
Inaingia ndani moyoni mwa binadamu
kendo donjo nyaka iye mogik,
na inaingia mpaka ndani mwisho,
kama opogo e paro gi chuny,
Kule anatofautisha mawazo na akili.
Kod fuoni gi ondhudho.
Ana viungo na viungo.
Kendo oketo bura gi paro kod dwaro manie chuny ng'ato.
Anahukumu mawazo na matakwa na moyoni mwa mtu.
Oh, Georgina, you can also read in English.
Jina nafasi ni yako kwa Kimombo.
For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart.
Amen.
Amen.
Ruodhi mar ariyo
Wafalme wa Pili
7 chakre 1 nyaka 6.
7 anzia mwanzo mpaka.
To Elisha nowacho ni, winjuru wach Ruoth Nyasaye.
Elisha akawaambia, na msikize neno la Mungu.
Ruoth Nyasaye owacho niya,
Mfalme anasema ya kwamba
kiny kar sa ma kama nengo atonga mar mogo mayom nobed otonglo achiel e dhoranga Samaria.
kesho wakati kama huu bei la unga litakuwa ni peni moja,
Kendo atonge ariyo mag shairi bende otonglo achiel.
na hizo vikapu viwili vya shayiri pia itakuwa ni peni moja.
Jaduong' lweny ma jagach ruoth nowacho ni ng'at Nyasaye niya,
Kiongozi wa vita akamwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba
bende gini ditimre adier?
na kweli haya yanaweza yakatendeka kweli,
Kata da Ruoth Nyasaye yaw dirishe e polo?
hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni.
Nodwoke niya,
Yeye akamjibu ya kwamba
ibiro nene gi wang'i to ok nichame.
utaona kwa macho lakini kamwe hautakula.
Noyudo ka jodhoho ang'wen obet e dhoranga Samaria.
Ilipata kama wakoma wanne wameketi langoni mwa Samaria,
Ne gipenjore, ere gimomiyo warito mondo watho ka?
wakajiuliza, ni kwa nini tunangoja kifo yetu hapa?
Kwadonjo e dala to kech ni kuno,
Tukiingia kwenye boma tuko njaa pale, bado tu tutakufa.
wabiro tho. Kata kwamedo bet ka to pod wabiro mana tho.
Tukiendelea kuketi hapa bado tutakufa.
Ber wadog ir jo-Aram.
Ni vizuri turudi kwa Waaramu,
Ka ging'wononwa to wanabed mangima.
wakitusamehe tutakuwa wazima,
Kata ka gidagi bende wanatho.
na wakikataa pia tutakufa.
Omiyo kane chieng' osepodho,
Baada ya jua kutua,
ne giwuok mondo gidhi kuma jo-Aram ojotie.
walitoka wakaenenda kule Waaramu walikuwa.
Kane gichopo e dho kambigi,
Wakati walifika kwenye kambi lao,
to ne gipo ka onge kata ng'ato achiel kanyo.
na walishtuka sana wakikosa hata mtu mmoja pale,
Nimar Ruoth Nyasaye nosemiyo oganda lweny mar jo-Aram
ya kwamba Mungu alishafanya umati wa vita wa Aram.
owinjo koko mar geche gi farese
Wakasikia kelele ya magari na mafarasi,
machalo oganda maduong'.
na kana kwamba ni umati kubwa zaidi.
Mi ne giwacho kendgi niya,
Wakasema kivyao ya kwamba mpate kusikia,
winjuru, ruodh Israel osewako ruodhi mag jo-Hiti
mfalme tayari ameshaweka wale Wahiti na wa Misri ili wakuje wapigane nasi.
gi mag jo-Misri mondo obi oked kodwa. Regina, you can read that in English also.
Jina kwa Kimombo.
Then Elisha said, Hear is the word of the Lord, thus saith the Lord, thus saith the Lord. Tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and two measures of barley for a shekel, in the gate of Samaria. Then a Lord on whose hand the king leaned and answered the man of God and said, Behold, if the Lord would make windows in heaven, might this thing be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but shalt not eat thereof. And there were four leprosy men at the entering in of the gate. And they said one to another, Why sit we here until we die? If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit still here, we die also. Now therefore come, and let us fall unto the host of the Syrians. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall but die. And they rose up in the twilight to go unto the camp of the Syrians.
And when they were to the uttermost part of the camp of Syria, behold, there was no man there. For the Lord had made the host of Syria to hear a noise of chariots and a noise of horses, even the noise of a great host. And they said one to another, Lo, the king of Israel has hired against us the kings of the Hittites, the king of the Egyptians, to come upon us.
Amen.
Amen.
Wuoro maler, agoni erokamano nikech wachni. Achung' ka kendo nyadichiel ja Nazareth. Kendo koting'i malo to ywani kelo piny. Yie an ka kaka vessel Ruoth. Mobedo piny jogi. Chung'i e tok wachni gi teko kod hono. Mondo nyingi maler oyud duong' e nying Yesu Kristo Ruoth.
Amen.
Chunya to gone Nyasaye erokamano
Na moyo wangu umeshukuru Mungu
mochunga mondo awuo kuom wachne
ambaye akanisimamisha ninene kwa neno lake,
ma jowetewa bende osewuoyo kuome.
ambaye wenzangu pia tayari wamenena kwayo.
Kendo chunya oyie ni wach Nyasaye mwabedo piny mondo wawinj.
Na moyo wangu umekubali ya kwamba neno ambayo imetukalisha chini tusikie,
Wachno can never be in vain.
hiyo neno kamwe haiwezi kuwa bure.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Wating'ie badwa kama ne Yesu.
Inua mkono lako juu kwa Yesu.
Oh, adwa nobed alert nikech Nyasaye omiya gimoro matin adwa napogi.
Na nataka mkuwe tayari, Mungu amenipa jambo ndogo, nataka nikupatie.
Kama betie ni aneno ute maler ahinya.
Hata kule nimesimama na waona wote vizuri sana.
Muma masomo mar Jo-Hibrania 4 matindo 12.
Agano ambao nimesoma Waibrania 4:12.
Muma nowuoyo kuom wach Nyasaye.
Hiyo Biblia linanena kwa neno la Mungu.
Kowacho ni wach Nyasaye ngima to tiyo.
Linasema neno la Mungu li hai na linatenda.
Kendo obith moloyo pala man gi ligangla ma dhoge ariyo.
Ni kali kushinda kisu ambao hukata kiwiliwili.
En kod teko mar powo chuny dhano
Liko na nguvu la kupenya moyoni mwa binadamu,
modonjo e iye kama opogo paro kod ondhudho.
na litaingia ndani ifike mahali na tofautisha fikara na mawazo,
Kendo en kod teko mar keto ne paro kod dwaro mar dhano bura.
na iko na nguvu za kuwekea mawazo ya binadamu hukumu.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Oh, ma e wach mok adwa nabare.
Hii ndio jambo sitaki niende kombo,
Kadhi koracham kata korachwich.
nikienda kushoto wala kulia.
Kendo mise mar wach mane Ruoth oketo ka,
Tena misingi ambayo Mungu aliweka hapa, nilisikia jinsi inafanana.
awinjo kaka chalo. Ka Nyasaye wuoyo kuom the reasons why he may call someone.
Mungu akinena ni kwa nini linaweza fanya mtu akaokoka.
Nyasaye wuoyo ni there is a purpose why you got salvation.
Mungu alikuwa ananena kunaye sababu ambao wewe ukaokoka.
Kendo gima nomiyo wach Nyasaye maki.
Kile kilifanya neno la Mungu likakushika.
Mano wach osechando ji mang'eny ahinya.
Lilo ni jambo limefadhaisha watu wengi sana,
Ma kata giwuotho e od lamo Nyasaye,
hata kama wanatembea kwenye jumba la maombi.
adiera mar wachno pok ochopo e chunygi kata e ngimagi.
Ukweli dalili jambo tayari haijafika moyoni mwao ama maishani mwao.
Yesu opak.
Bwana asifiwe.
Nyasaye machung' e nyime ni en wach.
Mungu ambao nimesimama mbele zake ni neno,
Kendo onge kama Nyasaye nopogre kod wachne.
na hakuna mahali Mungu atatofautishana na neno lake.
Miyudo ni wach Nyasaye ni komachielo to Nyasaye be ni komachielo.
Upate ya kwamba neno la Mungu liko upande mwingine na neno lake pia liko upande mwingine.
Mano neno.
Hiyo kamwe haiwezi.
Ng'ama dwaro Nyasaye nyaka dwar wach Nyasaye be.
Yule anatafuta Mungu lazima atafute neno lake pia.
Ma kopogorego to loch nyaka loye aloya nikech Nyasaye onge kanyo.
Kweli akienda kombo kwa neno la Mungu lazima atashindwa ya kwamba Mungu kamwe hayuko pale.
Wach Nyasaye ngima to tiyo.
Neno la Mungu ni hai na linatenda.
Mano e wach madwa ni chak rwako e chunyi sani kama.
Hiyo ndio jambo nataka ukukaribishe moyoni mwako tukienenda
Nikech paro kawinjo gimoro manyien ma wach Nyasaye dhi chweyo.
ya kwamba hii kiwanja ninahisi kitu jipya ambayo neno la Mungu litaumba.
Kendo awinjo hono maduong' mar injili ma Nyasaye dhi gowa go Nyasaye.
Ninahisi miujiza kubwa sana ambayo Mungu anaenda kutenda.
Wach Nyasaye ngima.
Neno la Mungu Nena